Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Abuu Imran Online TV. Habari za muda huu, ni matumaini yangu makubwa hamjambo na mnaendelea vizuri, alhamdulillahi ala kulli hal. Naam, ndugu zangu, leo nitazungumzia mambo ambayo ukiyafanya basi yataharibu funga yako. Haya ndiyo mambo ambayo ukiyafanya basi utaharibu funga yako ama saumu yako. Ni mambo gani hayo? Inshallah twende pamoja ili niweze kukufahamisha biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, jambo la kwanza kabisa ambalo ukilifanya basi saumu yako inakuwa imeharibika ni kula au kunywa mchana wa Ramadhani bila udhuru wowote. Yani ukala mchana wa Ramadhani au ukanywa kinywaji chochote kile mchana wa Ramadhani bila udhuru wowote, basi saumu yako inakuwa imeisha haribika. Lakini jambo la pili ni kujitapisha kwa makusudi. Ukijitapisha kwa makusudi, basi ujue kabisa funga yako umeiharibu wewe mwenyewe, utakuwa hauna funga ama saumu yako itakuwa imeharibika. Na jambo la tatu ni kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani. Ukafanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, hata kama upo katika ndoa au haupo katika ndoa, basi ukifanya tendo hili la ndoa la jimaa mchana wa Ramadhani, basi saumu yako inakuwa imeharibika na unakuwa hauna funga tena. Lakini jambo la nne ni kutamani au kufikiria au kutizama kwa matamanio mpaka ukapata ladha, na wakati mwingine ikakupelekea mpaka ukatoa mbegu za kiume. Hii ni kwa mwanamke pia na kwa mwanaume, wote kwa pamoja. Ukatizama picha za uchi au ukamtizama mwanamke au mwanamke akamtizama mwanaume kwa matamanio mpaka akafika kutaladha, yani kupata ladha, na akafikia mpaka kutoa mbegu za uzazi zile, basi mbegu za kiume au za kike, basi mtu huyu anakuwa tayari funga yake ameiharibu yeye mwenyewe. Naam, na jambo la tano ni kujistarehesha kwa kutumia mikono. Mtu akajistarehesha na mpaka akapata ladha na akatoa mbegu, aidha mwanamke au mwanamume akatoa mbegu za kiume ama za kike, basi mtu huyo anakuwa tayari amekwisha haribu funga yake yeye mwenyewe. Lakini jambo la sita ni kusengenya, kufanya umbea na kusema uongo. Mambo haya ambayo yanatokana na ulimi, kumsengenya mtu. Ikiwa wewe umefunga ukiwa unamsengenya mtu, basi jua tambua funga yako unaiharibu wewe mwenyewe, au unafanya umbea la huku unapeleka huku, unaleta fitna, unaongea mambo ambayo hayaeleweki, basi ujue moja kwa moja unaharibu funga yako wewe mwenyewe. Lakini pia kusema uongo, aliyefunga hatakiwa aseme uongo, inatakiwa aseme ukweli mtupu. Ukisha sema uongo na hali ya kuwa wewe umefunga, basi funga yako unaiharibu wewe mwenyewe. Lakini jambo la saba na la mwisho ni kukosekana ile nia ya kufunga, yani kutokulaza nia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye hatolaza nia ya kufunga wakati wa usiku, yani anafunga kesho wakati ya nia, basi mtu huyo funga anakuwa hana. Kwa hivyo inatakiwa kama unafunga kesho, inatakiwa utie nia usiku wa kuamkia kesho yake, yani ile nia ulale nayo kwamba kesho unafunga, basi hilo kwako litakuwa ni jambo bora. Na kama hujaweka nia, basi funga yako inakuwa haina kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat, matendo yote hulipwa kutokana na nia. Kwa hivyo wewe ukafunga bila kutia nia, ukajifungia tu, basi funga yako hiyo itaharibika na hautakuwa kupata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Hayo ndiyo mambo saba ambayo ukiyafanya basi yanaharibu funga yako. Kama ulikuwa unayafanya ndugu yangu mtazamaji, basi katika miongoni mwa haya basi acha mara moja, ili uweze kunusuru funga yako, ili uweze kupata malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.